We! Bwana sitaki. Nyinyi. Mama. Huyu muongo huyu, huyu muongo. Huyu wewe muongo. Na huu mbea ninausema. Kakaangu Ommy. Kakaangu Ommy. Kakaangu Ommy. Wewe unamjua Ommy wewe? Unamjua Ommy wewe vizuri wewe? Ommy mtu wa watu. Ommy anapenda watu. Ommy mimi nakupenda sana kwa sababu Ommy una chuki na mtu, watu ndio wana chuki na wewe. Wallahi nakwambia. Ommy, chunga sana kuwa karibu na binadamu. Binadamu sio watu, kakaangu Ommy, nakwambia. Eti huwa anaandikaje? Kaandika kaka Juma, mambo vipi? Msanii wenu kamaanisha Ommy hapa, msanii wenu kagombana na tajiri, kagombana na tajiri yake yule anayesimamia timu ya mpira Mwarabu yule, kagombana naye na juzi, sijui juzi kaandika, na juzi kafukuzwa Salamanda, yani na password fingerprint zimebadilishwa ofisini kwake, hatakiwi yeye mpaka wafanyakazi wake aliowaajiri, hatakiwi yeye, hatakiwi na wafanyakazi wake wote yani waingie. Nasikia jana bosi kawaka mule ndani Salamanda, hatari, kawaka bosi, watu wote kawa kama mbogo, kawaambia security wote, yani huyu mtu asiingie, yani asiingie humu ndani, sitaki kumuona, na atakaye muingiza humu nabadilisha system yote, mpaka ile fingerprint ukiingia ofisini sisi na unaweka kidole hivi, hata pale kwetu sisi ofisini zipo, unaweka kidole hivi inakutambulisha wewe, basi ile imebadilishwa. Sasa itakuwaje? Lakini chanzo cha ugomvi hakijulikani mpaka sasa hivi. Sababu kubwa ya kumtibua bosi haijajulikana mpaka muda huu. Mungu Baba. Kwa hiyo wamegombana. Si mwanafamilia yule. Gomvi kubwa, gomvi kubwa. Bosi hataki kumuona msanii kabisa katika macho yake. Mungu Baba. Bwana roho nzuri au fitina za watu? Hata mi nampenda kweli yule kaka, ana roho nzuri wallahi lazim, leo na hapa nampendaga sana, mwenyewe anajua. Hii habari mi kwangu ni huzuni, sijaifurahia. Hapana, yataisha tu, lakini yataisha. Pole kaka Ommy, binadamu hao wamewachonganisha.